So this is the guy, huyu ndiye mwenye alimchukua video akaenda viral. Elituchizi account pia.
Watu mfollow.
Mwende mnaweza enda pale mfollow Elituchizi. Huyu ndiye alifanya hiyo maneno.
Sasa tuko live, mnaweza tuma rose, mnaweza tuma gift.
Anatafutwa na Pastor Kanyari.
Ongea na wao baba.
Ongea na
Waambie wakusaidie.
Ambie wakusaidie.
Mwambie akusaidie.
Ambie wakusaidie. Ongea hivyo.
Si ndio?
Sema akusaidie baba.
Sema hivyo. Sema Kiara usaidiwe.
Si ndio baba?
Kiara, si useme haki.
Sema usaidiwe.
Kitu Mungu amepanga guys, lazima itatimia. Hata itake masiku ngapi, hata ipitie wapi, lazima itatimia. Sawa. Mumesikia huyu Nduthi guy akiongea on how alipost video ya huyu mtoto wa Kwambai. Nduthi man alielezea akasema hivi, in case hujapatana na hiyo video, because I can't post it since ni a copyright whatever iko kwa mwingine. So the Nduthi man alisema hivi, I was on my way kwa maraundi zangu kubeba makastoma kutafuta kazi hivyo. Yani boda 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 guy, wanazungukanga sana. Na alikuwa ametoka kudrop a client, he was going back to the stage. Now, after amepatana na huyu mtoto, alipata mtoto amelala kando ya barabara. Hii story ni very touching. Alipata mtoto amelala kando ya barabara, Na venye mtoto aliona mtoto akasimama. He is a good man indeed. Akasimama, akauliza mtoto, unaitwa nani, unafanya nini and all that. Wakati conversation iliget tight, akachukua simu yake akarekodi ule mtoto bila mtoto mwenyewe kujua kama anakuwa recorded. The boy had no idea because sahii ukichunguza video za huyo mtoto za saa hii, he is a very shy boy. Mungu akipanga kitu na hakuna mwanadamu anaweza pangua. That boy is very shy. Sahii watu wanaenda huko wanamwambia, oh, salimia watu, Kiara salimia watu, anakataa. Nimeona video ingine analia. Why? Because anakuwa overwhelmed venye watu wako wengi and ako very shy. So huyu Nduthi man alirecord the boy without him knowing. Na akirecord ilikuwa ni tamu ya kwanza ikianza, si sahi. Sahi shule zimefungwa. Hiyo video ni ya kitambo, like miezi 2-3 imepita huko, imeishi kwa simu yake. After kurecord, mtoto alikuwa actually anamuomba lift. Alikuwa amelala kwa barabara, mtoto akamueleza, oh, sijakula lunch, nimetoka shule sijakula lunch, niko njaa, nipe lift unipeleke home. And the Nduthi man was like, nielezee kwenu ni wapi? Mtoto akaanza, unaona ukifika hapo kwa Mbae, oh, kwa kina Monda, sijui nini. Akaanza kueleza. Na Nduthi man akafanya nini? Akaweka hiyo video kwa simu. Many things could have happened. Nataka unisikize na uone venye Mungu anafanyanga kazi. Na venye Mungu, sikiza usikie venye Mungu hufanya kazi. Because mipango yake haiwezi zuilika. Hiyo video akaiweka kwa simu na akasahau nayo. Kulikuwa na many chances. Either simu ingeibiwa, ingepotea, ingeharibika, ama simu ingeisha space aende kwa simu yake a delete everything. But he didn't do any of those. Ama none of those happened. Sawa. Akiwa amekaa tu hivi ametulia juzi. That was 6 days ago. Hiyo ni kama wiki. Akiwa amekaa hivi ametulia, akatumiwa picha na mtu. Sijui ni nani, labda mpenzi wake. I don't know. Venye alitumiwa picha akaingia kwa simu, akaanza kuscroll gallery yake akiangalia, oh, this is this, this. Because yeye ni mtu wa kupiga picha na nature and all that. Akascroll kwa simu na hivi na hivi, akapatana na ile video. After kupatana na hiyo video, hiyo mtoto akimuelezea directions za kwao, jamaa ndo ilimunguza. Hii story haikumuunguza siku ya kwanza. Sikiza, ni mipango ya Mungu. Haikumuunguza siku ya kwanza, lakini this particular moment ndo ilimunguza. Why? Because sauti ya Mungu ndo ilimunenea. Mungu anaweza tumia anyone. In this story Mungu hakutumia pastor. In this story Mungu hakutumia the anointed one wenye mnaitanga oh, wafuasi wa Mungu. No, Mungu alitumia boda boda guy. Very humble man. Humble guy. Akiscroll akaona hii video imeninguza. Why not post it kwa TikTok? Unasikia sauti ya Mungu inanena ndani yake. Why not post it on TikTok? And then we see the way forward. This guy hakuwa anajua hata anapost video iende viral, hakuwa anajua post video mtoto asaidike. Huyu jamaa hakuwa hata anajua huyu mtoto mwenye amerecord brother yake ako na throat cancer na amekuwa hospitalini for 3 good months. He had no idea. But jamaa akaona hii video nilirekodi huyu mtoto, Hii kuongea yake ni tamu sana, acha ni post pale TikTok, I see the way forward. The way forward was for him kupata likes, comments, attention and all that. Acha ni post nione venye hii video italeta engagement kwa akaunti yangu. He posted. But after that, siku moja, siku ya pili, the video was trending all over because ni mipango ya Mungu. Saa hii coming date whatever 18, TikTokers over, yani 1 million TikTokers watakuwa on their way to Tharaka Nithi. If unaniwatch and you will be available, fika kwa Mbae. TikTokers will be going there. Leo Hobidan amekuwa live. Hiyo family imepata pesa, imechangiwa vizuri sana. Jana kuna those who went to visit. Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu. A lot of people are going there. Nimeona another guy mwenye anapea huyu mtoto sponsorship. Amepata a lot of sponsorship. Amepata uniform mpya. And on top of that, amepata uniform mpya lakini ile shule amebadilishwa. Amepewa scholarship of another school. He will not be going back to that school again. Amepelekwa shule ingine, a good one, better one. Not as if yake haikuwa nzuri, lakini amepelekwa shule ingine, a better one. Unaona, amebaiwa ma uniform, maviatu, lakini zile uniform amebaiwa hata zivaa ile shule arudi tena. Anaenda shule ingine. Kwao hakukuwa na choo, choo imejengwa. Akielezea kwa hiyo video alisema, unaona kwa ile ukipita kwa kina Monda, kwa ile nyumba, kwa hiyo boma haina gate, huko ndo kwetu. Hiyo gate alisema kwao hakuna, saa hii imejengwa, inajengwa. Atakuwa anapeana direction aje, unaona kwa hiyo nyumba iko na gate mpya, gate smart, huko ndo kwetu. Mungu amebadilisha, amepindua, amebadilisha agenda, amebadilisha agenda. Sai watu wanamtafuta, hata umeona Kanyari amesema aje, ako ready ku bless this boy with a 50,000. TikTokers wakienda huko wataenda mkono tupu? Hapana, hata kama ni 50 bob itakuwa imeboost. Si kuna mtoto alikuwa amelala hospitalini miezi 3 ako na throat cancer. The hospital knew, people knew, but they never did anything. But because of this particular boy, the family inapata breakthrough. And he is the youngest. Mungu anaweza tumia anyone. Mungu anaweza tumia anyone. Kama venye Mungu alitumia David kumaliza Goliath. That is the same way Mungu anatumia huyu kijana kumaliza the Goliath in his family. Who is the Goliath? Poverty, magonjwa. God is using this boy to kill the Goliath in his family. The same way alifanya nini? Alitumia Goliath, alitumia David kuwa Goliath. Goliath ni mashida, ni whatever you are going through, that big thing. Hiyo kitu kubwa unaona imekulemea sana, that is the Goliath in your life. Na Mungu anaweza tumia the person mwenye hata hau expect kama na huyo mtu mdhaifu, mtu mwenye unaona hajiwezi. God can use anyone. God can use anyone. Don't forget that. Mungu anaweza tumia. Niweka hivi nikakuwa nikicompare story ya huyu mtoto na story ya David in the Bible, and ni stories zinaendana. A very small but mighty. So ukiwa hapo you sijui nini nini, bwana, believe in God. Niliwaambia believe in God. Saa hii mtoto wa kwamba anaitwa Kihara. A life story is changing. Na ni mtoto very shy. Now you will be asking yourself, alipata wapi ile courage ya kuongea venye alikuwa anaongea akiomba lift? Yet alikuwa on an empty stomach. Ni Mungu alikuwa ananena ndani yake, ni Mungu. Na Mungu akaona huyu jamaa wa nduthi amedelay kudeliver. Mungu akanena through jamaa wa nduthi, post this one on TikTok, we see the way forward. Hiyo ilikuwa sauti ya Mungu. Mimi nikiangalia mtoto hivi naona tu Mungu, guys. Alafu saa hii viongozi wa Tharaka Nithi wanasema aje, this boy people should stop posting him, ati privacy yake ina sijui whatever.
Nimekasirika na hao viongozi wanasema ati mtoto asipostiwe, ati oh, sijui it's whatever, it's whatever. Privacy yake, privacy ilikuwa wapi wakati alikuwa analala kwa barabara? Eh?